Kumekucha, kumekucha, kumekucha na makucha yake. Ni Ubaya Ubwela. Ubaya Ubwela leo una kazi maalum. Una kazi moja tu ya kuntandika ntukwao, na ile inawezekana kwa uwezo wa Mungu. Wana Simba sote tukiwa na umoja, tukimwelekea Mwenyezi Mungu kwa dua, basi twantandika ntukwao. Na hilo wala halitaki chochi. Mimi niwaambie, aliyekuwa na wasiwasi na chembe chembe kwamba kombe halibaki Tanzania, akae pembeni, atuache sisi wenye roho ngumu. Lakini mimi ni mmoja naamini kwamba kombe hili kwa uwezo wa Allah, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu na baraka za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kombe hili insha Allah analichukua mwanamume wa taifa hili ambaye kuwa ni Simba Sports Club. Anataka kushangaza Afrika, anataka kushangaza bara la Afrika kusini na mashariki, kwamba yeye kwa Afrika hii na Tanzania ni wa kwanza, mwanamume pekee aliyekuwa hana tarabu, aliyekuwa hana fitna, aliyekuwa hana vigisu kulitia mikononi kombe la CAF la shirikisho barani Afrika. Leo ni kampeni ya kwanza ya finali inaenda kuanza Morocco, Casablanca. Kwa Casablanca. Jamani, kumrazi, wajua ukiwa na uzi wa nyama Simba Sports Club waweza jikuta kundopo kwa mambo tale kwa hujatarajia. Twacheza Berkane, twanyoa ntu kwao kwa uwezo wa Mungu. Insha Allah ya Rabbil Alamin, tutakabalie dua zetu waja wako na uwape nguvu wachezaji wetu. Wajalie wawe na usikivu, wawe na uelewano wakiwa uwanjani wakikiwasha. Uwape nguvu za miguu na uwape ukakamavu wa kulinda lango lao lisifikwe na wapinzani kwa kulifanya vibaya. Ya Rabbi, tunakutegemea waja wako ya Rabbi. Utusaidie waja wako na utuvushe na hili. Twajua tuna maadui wengi nyuma yetu, wanatukabili, wanatuandama, kila vigisu wapita, kila mbinu wapita, uchu wa moyo wajaa rohoni. Ya Rabbi, tunataka washinde waja hawa na uwafanye waweze kuungana na sie kushughulikia jambo la kitaifa kwa uwezo wako ya Rabbil Alamina. Hawa ni waja ambao kwa hawajitambui, ni waja waliokuwa hawajielewi. Wape fikra, wape na mawazo na moyo wa kushirikiana na sisi kuliheshimisha taifa ili kupata kile ambacho kwa tunakihitaji kwa siku nyingi. Hii ni kama ndoto, hii ni fursa adimu. Inapokutokea inabidi usiichezee. Ukichezea fursa kama hii, kuja tena huwa nkazi. Huwa nkazi. Ujipinde kikweli kweli. Kwa hiyo fursa ya Rabbi, tujalie waja wako fursa hii iwe ni bahati kwetu tuweze kutimiza zile ndoto zetu. Tuna imani ya Rabbil Alamin atatusaidia waja wako, na leo Simba Sports Club utawajalia waweze kupata ushindi wa kishindo kabisa. Kila laheri Simba Sports Club, Mungu awatangulie, Allah awape afya njema, benchi la ufundi, kiongozi bilionea Mohamed Dewji, Mama Rais Samia Suluhu Hassan, kila laheri, Mungu awabariki, awape afya njema, tupate ushindi mnono, tusherehekee sote, kwani itakuwa ni wetu wote, wa Tanzania ni sote. Kila laheri naibu waziri utamaduni, sanaa na michezo Hamisi Mwinjuma Mwana FA. Kila laheri, inshallah tunawaombea sisi wana Simba mashabiki muweze kupata afya njema, wachezaji mutulie uwanjani, kila nafasi mnaoipata muitumie iwe ni dhahabu kwenu. Kila laheri, Mwenyezi Mungu abariki. Ubaya Ubwela. Ahmed Ali, umetisha sana mzee baba. Kila laheri baba.